PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.
Aidha niseme kwamba katika kusema neno mmekuja na pendekezo kwamba mruhusiwe kutumia nusu ya fedha zinazokusanywa kwenye tozo mbalimbali hizi za ajali za barabarani au makosa ya barabarani, wazo ambalo mimi binafsi siliungi mkono, kwa sababu tozo zile tumeziweka kwamba ni adhabu kwa wakosaji. Sasa tutakaporuhusu muweze kutumia hii, nguvu nyingi itatumika kwenye kutoza kwenye makosa kuliko kudhibiti. Tozo hizi sasa itakuwa ni chanzo cha fedha kwa baraza letu liweze kupata bajeti ya uhakika ya matumizi. Sasa kuna njia nzuri zaidi, na nisingependa kutumia njia hii. Ningependa kwa kiasi kikubwa twende tudhibiti makosa ya barabarani na tuepukane na hizo tozo ambazo kwa kiasi kikubwa zinalalamikiwa. Na ninaposema neno tozo huwa linanigusa ndani ya moyo, maana mitandaoni huko wananiita bitozo. Lakini bitozo kwa njia nzuri ya maendeleo ya taifa letu, na zitaendelea kuwepo zile za kuleta maendeleo kwa taifa letu. Ndugu zangu, wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani ni siku muhimu sana kwa taifa letu. Siku hii inatakiwa kuambatana na ukaguzi wa magari na vyombo vya moto nchi nzima ili kuhakikisha vyombo hivyo vinakuwa salama kwa matumizi yetu na kulinda mazingira ya miundombinu ya barabara ambayo inatumia gharama kubwa sana katika kuijenga. Hata hivyo, nimebaini kuwa ukaguzi unaofanywa haukidhi mahitaji ya usalama wa magari na vyombo vya moto. Pengine haufanyiki inavyopaswa au kutofanyika kabisa, kwa sababu mamlaka husika wakati mwingine stika zinatoka bila ukaguzi kufanywa. Na hii inasababishwa na kwamba ufanyaji wenyewe wa ukaguzi unachosha. Nilikuwa kwenye mabanda ya maonyesho pale nikakutana na mkaguzi mkuu, bonge yule. Unamuona anavyolala kwenye kile kidude kinachowekwa chini ya gari na spana zake na vidude anachokonoa, anaangalia ubora wa gari. Hii imeshapitwa na wakati ya IGP. Imeshapitwa na wakati. Ni vyema sasa, kama alivyosema mwenyekiti wa Baraza la Usalama Barabarani, tutumie vifaa vya kisasa katika ukaguzi ili tuweze kukagua gari nyingi zaidi nchi nzima na kukusanya, kuuza stika nyingi zaidi na kukusanya fedha nyingi zaidi kutokana na mapato ya stika. Tutakavyokusanya fedha hizi, baraza litakuwa na fedha ya kutosha ya kujiendesha kama tutafanya ukaguzi ule wa kileo. Na hapa nataka niseme kumekuwa na maombi mengi kutoka sekta binafsi kutaka kushirikiana na serikali katika kufanya kazi hii. Lakini maombi haya yamekuwa yakiingizwa ndani yakitolewa nje miaka yote. Naomba sasa Jeshi la Polisi, Wizara ya Uchukuzi na Ujenzi, TEMESA na wengine wote, kaeni. Kaeni mjadiliane, muone jinsi mtakavyofanya kazi na sekta binafsi katika kufanya ukaguzi wa magari nchi nzima. Kwa sababu mkifanya na sekta binafsi tutafanya kwa uhakika. Badala ya mzigo wa kununua mitambo kunitwika mimi serikali, sekta binafsi itawekeza yenyewe. Itawekeza, mtashirikiana, mtafanya ukaguzi na magari yatanunuliwa, yatakaguliwa, stika zitauzwa Na fedha itakusanywa ya kutosha ili baraza letu liwe na fedha ya kujiendesha. Na mkifanya hivyo, kwanza kama nilivyosema, baraza litakuwa na fedha ya kujiendesha, lakini jingine, mkifanya kazi na sekta binafsi, mtaweza kuweka mifumo inayosomana, mifumo ambayo haitalalamikiwa, lakini mifumo ambayo itapunguza sasa uhitaji wa kuajiri watu wengi kwenye kikosi hiki. Mifumo ndio itakuwa inafanya kazi badala ya kutaka tuajiri askari trafiki wengi kuweza kuenea nchi nzima. Mifumo itazungumza, kazi zitafanywa na usalama barabarani utakuwepo. Kwa hiyo mbadilike kidogo, muwe wa kisasa ili kazi zitendeke. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, kwa mara nyingine tena niwashukuru na kuwapongeza wadau wote wa usalama barabarani kwa namna mnavyoendelea kushiriki katika kuboresha usalama barabarani nchini. Lakini pia nawashukuru wadhamini na wadau waliotusaidia kutimiza shughuli yetu hii leo. Halikadhalika nitumie maadhimisho haya kuwapa pole wafiwa wote waliopoteza wapendwa wao kwa ajili ya ajali za barabarani na wale wote waliopata ulemavu wa maisha kutokana na ajali hizi. Aidha, nawaombea pia majeruhi wote waliojeruhiwa kutokana na ajali za barabarani wapone haraka ili warudi kwenye kazi zao za kujenga taifa letu. Ndugu wananchi, ni haki yenu na jukumu lenu kuwasusia madereva wazembe na wenye hatari na kugomea kupanda magari yao ili kujenga mustakabali wa haki na wajibu kuwa jukumu la usalama barabarani ni letu sote. Ni la askari trafiki wa polisi, ni lako abiria, ni la dereva, ni la mwenda kwa miguu, ni kila mtu. Wote tuna wajibu wa kuhakikisha jukumu la usalama barabarani tunalibeba wote. Nawatakia maadhimisho mema. Jali maisha yako na ya wengine barabarani. Tuzingatie sheria na kanuni za usalama wa barabarani. Na baada ya kusema hayo, sasa nitangaze kuwa maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama kitaifa mwaka huu wa 2021 yamezinduliwa rasmi.
PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yaani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.